Tambue diwani wetu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa na timu yako yote ambayo umeambatana nayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ya kwangu ni machache. La kwanza ni kukushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo kwa kweli umekuwa ukituongoza katika utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama serikali. Ikumbukwe kwamba chama kilituletea ilani ili tutekeleze na iende kuonekana kwa wananchi kwamba imetekelezwa kweli, na ndio maana halisi ya ziara hii ambayo imefanyika, kuona yaliyoelekezwa kwenye ilani, je, yametekelezwa kweli au si kweli? Sasa mapungufu kadhaa ambayo umeyaainisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninarudia tena mbele ya wajumbe wa kamati yako kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo kuanzia kesho. Hilo mimi niwatoe hofu na thamani ambayo mwenyekiti wa UWT anaisema itakwenda kuonekana, na ninarudia tena kwamba baada ya maboresho hayo ya mapungufu ambayo mmeyaona, nitaandika barua mwenyewe kwa mwenyekiti wa chama wilaya ili akutaarifu ukiwa na muda wa kwako mzuri utakaokufaa pamoja na wajumbe wako, sisi tutawaalika. Na huo ndio utekelezaji hasa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya, jambo la pili ambalo nataka kusema ni kukuhakikishieni chama kwamba sisi serikali tutashirikiana na nyinyi kwa 100% na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Tunashirikiana na chama vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri yaliyoainishwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunapokea ushauri na kukosolewa, tuko tayari, ili mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kisipate kazi kubwa katika kuwanadi wagombea wake, lakini 2025 ambayo ni lazima mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan apite bila kazi kubwa. Mwenyekiti amesema kwamba tuvuje jasho sana sasa ili kazi yetu iwe rahisi hapo baadaye, na ndio kazi yetu sisi watekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwangu yalikuwa ni hayo, nikukushukuru lakini kipekee na si kwa umuhimu sana, lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Mimi niseme mbele yenu, amekuwa akitusaidia sana, amenisaidia, ananisaidia mimi binafsi, anatusaidia sisi kama halmashauri akiwa ndani ya vikao vya halmashauri, kwa sababu ni mjumbe wa baraza la madiwani na ni mjumbe wa kamati ya fedha, lakini akiwa nje ya bunge, akiwa nje kwa maana ya bungeni, akiwa bungeni kutusemea vizuri, na miradi mikubwa ambayo unaiona sasa ni juhudi zake kubwa. Moja, Mbagala rangi tatu ni kwa sababu yeye alisimama. Mheshimiwa Rais aliposimama pale Mbagala ni yeye aliomba. Lakini shule hii ambayo tumetoka kuikagua ya ghorofa ni yeye. Zahanati hii ambayo iko hapa shilingi milioni 500 ni yeye. Lakini hapa tulipo eneo hili amesema ni kweli tulikuwa hizi fedha ziende Kigamboni, lakini alipigana usiku na mchana. Mimi nilikuwa likizo, akaniambia mdogo wangu rudi, kuna jambo hapa lazima liende. Nikarudi na tukahakikisha tunapata eneo na fedha zimetekeleza mradi.